Unajua sasa hivi maisha ni magumu. Yaani mpaka ile subira alikuwa anavuta heri, sasa hivi anavuta bangi.
Hivi jamaa yangu naomba kuuliza eti China ni mbali?
Uliza.
Ah, China ni mbali wapi wakati ni hapo majengo ya chini tu unanyoosha.
Kwa nini nikwambia sasa ni unafikiri mbali?
Kuna Mchina mmoja pale kazini kwetu pale anakuja kutoka China na fongo, unaijua wewe?
Naijua.
Ndio hiyo hiyo.
Okay.
Sasa naomba jamani tutulie kabisa, tusikilize taarifa habari kutoka kwa mwandishi wetu hapa Ludovic.
Naam kabisa, mubashara tuko katika kipindi cha taarifa habari. Tuko katika kipindi na mimi msomaji wako ni si mwingine mzee Kibwila Kimbaombao, mwiko wa pilau, ugoko wa mamba, biskuti ya chuma, baba kambo wa taifa, waziri wa uji na maendeleo ya chai Tanzania. Imetimia saa 10 na nyama kasoro mfupa na dakika zote. Utakuwa na mimi si mwingine, nadhani mmeshasikia jina langu. Tupate habari kamili. Mbeya. Mende wawili wajinyonga na utando wa buibui na kuacha ujumbe wakisema tumechoshwa na harufu za chooni. Mwanza. Kamanda Jogoo atoa tamko rasmi kufikia mwaka 2022. Kuku wote wataanzisha mashindano ya kula pumba na mshindi atapatiwa ndoo kubwa ya maji ya kunywa na kisado cha mchele. Tunaelekea katika habari za kimataifa. Mexico. Ndege moja aina Bombardier ya 877 yasadikiwa kupata ajali baada ya kugongana na kunguru mweusi. Kunguru huyo kuendelea na safari yake na ndege kupata ajali, watu wote kupoteza maisha. Tunaelekea katika habari za biashara na uchumi. Kuku 12 wamshtaki mzee Juma mahakamani kwa kosa la kuuza mayai yao kwenye vibanda vya chipsi. Marekani. Soko la vitumbua nchini Marekani limeshuka kwa asilimia 20.5 na hivyo sababisha Marekani kupata ugonjwa unaitwa lack of rice ban, yani ukosefu wa vitumbua mwilini. Tunaelekea katika habari za hali ya hewa. Arusha. Mvua za soda na radi za biskuti zilikuwa zitanyesha maeneo ya majengo, na hivyo watu washauriwa kuwa na sahani na vikombe ili kuchukua tahadhari. Morogoro. Upepo wa viporo utaja kuvuma kwa kasi kilomita 2 kwa saa ukitokea maeneo ya jikoni, na hali ya sufuria ni huko kwa kiasi. Na huu ni mwisho wa habari. Ulikuwa na mimi msomaji wako mzee Kibwila Kimbambao, mwikwa pilau, babu wa kambo wa taifa, waziri wa uji na maendeleo ya chai Tanzania.